Jaji Said Juma Chitembwe alikuwa wa kwanza kukikalia kiti kimoto cha kumtafuta mrithi wa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Uamuzi wa kesi za ndoa ya wapenzi chini ya miaka 18 na ile ya jamaa aliyeshiriki ngono na msichana wa chini ya miaka 18 ilimpata Chitembwe vilevile. Moja kwa moja baada mwingine, makamishna wa JSC walichomoza maswali kemkem kwa Chitembwe mwenye tajriba ya miaka 22 mahakamani. Akionekana jasiri na ukakamavu, Chitembwe anayehudumu kama jaji wa mahakama ya juu kwa miaka 12 sasa alitolewa kijasho na JSC iwapo anayo mambo mapya ya kuleta mahakamani iwapo atachaguliwa kama jaji mkuu.
What is that one thing that my Lord as President of the court is coming to fix?
I'm not seeing any problem which needs to be put in the spanner works. Maybe all what I can say is I will enhance the collegiality. I've never sat there to see if there is any inside problem, maybe infighting amongst the judges, whereby they need to be talked to. These are senior most judges who have been there. I think all of them have been there for more than 3 years. So I'm not going to say I'm going to the Supreme Court to fix this. I don't think I can tell you that. What I can say I will fix is maybe to say if there is any backlog in that court, I will sit down with them and agree on how to clear any pending backlog. But when it comes to
Kizungumkuti kingine alichokabiliwa nacho jamaa huyo mzaliwa katika jamii ya Kidigo na Mijikenda ya kaunti ya Kwale ni jinsi atakavyokabiliana na ukiukaji wa vibali vya koti na serikali. Mojawapo ya kibali ambacho serikali imekaidi kutekeleza ni uapishaji wa majaji 41 walioteuliwa na Jaji Maraga. Kwa zaidi ya masaa 5 mfululizo, Jaji Chitembwe aliyepokea maswali sihaba, huku swali la ufisadi ambapo walitiwa nguvuni kimtonesha kidonda huku wakibubujikwa na machozi mbele ya tume ya JSC. JSC walitaka kujua jinsi atakavyokabiliana na suala la mgongamano wa kikazi.
Because whatever I is earned out of my salary does not come to me. I can provide the bank statements, whatever it. I don't receive any rental income myself and put in my bank. It goes to my wife and she deals with the KRA.
Katika mahojiano hayo, Chitembwe vilevile alijipata taabani kuhusu stakabadhi zake za ukusanyaji ushuru KRA. Hata hivyo alilimbikizia lawama mkewe anayepokea mshahara wake wa kila mwezi. Ni siku ya kwanza ambapo mmoja wa kwanza amemaliziwa kati ya watu 10. Hapo kesho kibarua sawia kinamsubiri Profesa Patricia Mbote. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.